Faida 25 za kutembea kwa miguu. Hukabili maradhi ya moyo kwa kuimarisha mzunguko mzuri wa damu, huimarisha mifupa, huondoa na kupunguza hatari ya kupata kiharusi, husaidia kupunguza uzito, huzuia saratani ya utumbo mpana, hukuwezesha kupata vitamin D kutoka kwenye jua la asubuhi, hukusaidia kuboresha usawa wa mwili wako, hukabili shinikizo la damu, huondoa msongo wa mawazo, huongeza utayari, hukufanya ujifunze mambo mbalimbali kwa kuona, huimarisha misuli, husaidia mmeng'enyo wa chakula kwenda vizuri, huwezesha kinga ya mwili kujiimarisha na kujijenga kutokana na sababu kutembea ni aina ya zoezi, huboresha uwezo wa kumbukumbu, hukujengea mahusiano mazuri ya kijamii. Unapotembea utakutana na watu wa aina mbalimbali. Huzuia kuzeeka. Utafiti uliofanyika ulionyesha kuwa watu wanaotembea umbali mrefu huishi zaidi. Hukusaidia kulala vizuri. Mazoezi ni chanzo cha usingizi mzuri. Huboresha afya ya uzazi hasa kwa wanaume. Kutembea kama zoezi ni njia ya kuwapa wanaume nguvu katika afya ya uzazi. Huzuia kuharibika kwa mimba. Mazoezi ni muhimu sana kwa mama mjamzito kwa ajili ya afya yake na ya mtoto. Hivyo, zoezi rahisi na jepesi kwake ni kutembea. Huboresha muonekano mzuri wa mwili. Mazoezi ni njia mojawapo ya kufanya mwili wako uonekane katika umbo zuri. Kutembea kama aina mojawapo ya zoezi kunaweza kukakusaidia sana. Naamini umeona jinsi ambavyo kutembea kwa miguu kuna manufaa makubwa sana kwenye afya, uchumi, hata mahusiano yako ya kijamii. Inashauriwa kuhakikisha unatembea kwa miguu angalau dakika 30 kila siku. Kwa njia hii utapata manufaa mengi yaliyotajwa hapo juu. Je, wewe huwa unatembea kwa miguu? Je, kuna manufaa mengine unayoyapata? Tafadhali naomba comment hapo chini. Usisite kunitumia message ama kuomba ushauri kwenye namba yangu 0713 53 54 75. Ni mimi Man Leonard.